It's not about me, niwe nimejua kuomba ipasavyo, nimeomba sijui, nimeomba kwa mpangilio wa maneno kama wengine. It's not about me. Ni nani? Ni uaminifu wa nani? Uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana asifiwe. Ndio maana ule mstari wa 20 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mangapi mtakayoyaomba? Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba. Anaposema aminini ya kwamba, maana yake anaongelea tuamini ule uaminifu wa Mungu. Our God is faithful. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu mno, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwadilifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Akisema ndio ni ndio, akisema ndio ni ndio. Na kwa hiyo unapoingia kwenye maombi kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, amini kwamba yoyote myaombayo mkiamini, Biblia imesema kwamba yamekuwa ya nani? Yamekuwa. Haleluya. Mungu awabariki. Tunaingia kwenye maombi. Tuendelee kujiombea sisi wenyewe kwamba Mungu aendelee kutupa neema ya mavuno na kufurahia mavuno. Lakini tuendelee kuombea ustawi wa familia zetu na kazi zetu katika nyanja zote za maisha. Maana kwamba hali ya kiroho, ustawi wa kiroho wa familia yako, ustawi wa kiuchumi, ustawi wa kiafya, maeneo yote ya maisha yako. Tuendelee kutaka maelekezo ya Mungu. Tuendelee kutaka. Biblia inasema kwamba atakwambia kile kikupasacho, si ndio? Endelea kutaka sana maelekezo ya Mungu, kwa sababu hapa tunajiandaa kuweka mipango. Sawa, watu wa Mungu? Kwa tuweke mipango yetu sawa sawa na uelekeo wa nani? Uelekeo wa Mungu, ili kwamba mipango yetu isipishane na mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunataka sana tupate maelekezo ya kimungu, lakini pia tuendelee kutaka, tuendelee kukataa kila utendaji kazi wa adui. Sawa, watu wa Mungu? Ndio ile niliyowaambia operation fukuza kila kazi za adui. Tuendelee kukataa kila utendaji kazi wa adui katika maisha yetu. Tukatae maisha yasiyoendana na neno la Mungu kama nilivyowaambia. Tukatae kila tabia ambayo iko kinyume na mavuno. Kwa mfano, kukata tamaa, hali ya uduni, kujiona duni ndani ya moyo wako, hali ya uvivu, hali ya kukosa utulivu, unafanya kitu umalizi, hauna utulivu. Kataa hizo hali, kataa hali za hofu, kukosa hali ya uvumilivu. Hizo roho zikataa. Hizo roho ndio roho ziko kinyume sana na hali ya mavuno. Sawa, watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yako pia na jamii yote, endelea kukataa kazi ya ibilisi. Kataa katika kazi zako, endelea kukataa kila kazi ya ibilisi, na kisha tutangaze neema ya ustawi uletao mavuno. Simama kwa miguu yako katika neema ya Mungu na katika ushindi wa Kristo Yesu.